Jeremy,
Naam.
dada yako amekuwa akinilalamikia kuwa njia anayopita kuna washikaji wanayemchokoza. Sijui umesikia kuhusu hilo?
Naam, ni kweli dadangu alinilalamikia kwamba pale njiani kuna watu wanamfisia, ila labda tuchunguze nia lao ni lipi.
Hapana, lazima uniachie hiyo issue, nitadili naye mimi mwenyewe kwa maana mimi ndio mmewe.
Naam, ni sawa tu.
Kuna nini? Mbona nakuona ni kama kuna jambo unalo? Nitasema vipi? Kuna nini?
Nina wasiwasi mume wangu.
Wasiwasi gani mke wangu?
Kuhusu huyo rafiki yangu mke wa Devi.
Vipi kumuhusu?
Ana wasiwasi kidogo aniambie, lakini hakuniambia vizuri. Anasema wakati anapokuja kazini kuna watu wanamfuata na tena wakati anapotoka kazini kuna watu wanamfuatilia. Sasa hakuniambia vizuri, sijui wana nini hao.
Kuna watu wanamfuatilia.
Eh.
Maybe na pia yeye hajajua maybe wanataka nini.
Sasa sijui kwa sababu wakati nilimuuliza hakuniambia, alikuwa kunificha.
Ni kweli, nakumbuka juzi juzi tu huyu rafiki yangu Devi pia alikuwa anasema jambo linalofanana hilo, kwamba amekuwa akiona mkewe ana kitu kinachomsumbua ila hataki kueleza. Ila pia na wewe una uwerefu wa kuchunguza, umeijua hiyo haraka sana.
Eh, inafaa tu nichunguze mume wangu kwa sababu huyo ndiye rafiki wangu wa karibu kule kazini.
Ina maana imemwadhiri kikasi.
E, kazini anakaa mdhaifu, hayuko uhuru. Sasa hivyo.
Itabidi nitamtafuta rafiki yangu ili nipate kufuatilia na tutajua ukweli. Kwa hiyo rafiki yako atarudi katika hali yake ya kawaida. Usikuwe na hofu mke wangu, nasikia?
Nitashukuru mume wangu.
Najua imekuadhiri wewe, wajua wapenda watu, wewe marafiki zako hutaki kuwaona kwenye shida.
Hivyo sasa.
Usikuwa na wasiwasi basi eh? Furahi basi kidogo, furahi kidogo. Mambo itarudi sawa, sio?
Ni sawa.
Kupenda mke wangu eh?
Nakupenda pia.
Asante.